Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd. Jana tulifikia katika aya 4 hii ya Surat Al-Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah bala bala qadirin ala an nusawiya banana. Aya nne hizi tumeshazieleza kutosha. Aya mbili za mwanzo ni viapo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la uqsimu biyaumil qiyamah, na ameapa kwa ayat nyinginezo kama mfano wal yaumil maw'ud katika Surat al-Buruj, was-samai dhatil buruj wal yaumil maw'ud. Wakasema al yaumil maw'ud ndio siku ya Kiyama, na kimeapiwa Kiyama kwa sababu sura hii yote inaelezea mambo yale yatakayokuwa siku hiyo, siku ya Kiyama, na namna gani inakuja siku hii. Na akaapa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala uqsim bin nafsi lawama, na akaapa kwa nini nafsi inayojilaumu. Naam, itajilaumu. Kwa yule mwenye kufanya makosa akaona kuna moto mbele yake atajilaumu kweli kweli. Lakini wakasema nafsi lawama ni nafsi mu'min, pia maana yake hiyo ni nafsi ya yule mu'min, kila akifanya jambo anaona bado hajamridhisha Mola wake, anatamani kuwa amefanya zaidi, anajituhumu kwa yeye mukassir, ni mpungufu wa utendaji mema yale anayotaka Mola, anajuta, anaona uchungu, na hiyo yote katika jumla ya thawabu, kwamba wewe unajituhumu kwamba wewe siku zote upo katika taksir, mukassir, mpungufu, hutekelezi kama uwezo wako uliokuwa nao. Na hizi ndio imani zetu, mtu ajitahidi kufanya jambo, na wako wanaofikia stage kubwa kama Saidina Ali inasemekana alisema kwamba mimi amali zangu najua kama kwamba naona kiama mbele yangu na naona safari tunayoendea, hata nikifunuliwa pepo na moto mbele yangu, basi sitozidisha katika amali zangu ila hizo hizo. Tazama stage waliofikia katika top ya imani na taqwa na khashya na kufanya juhudi kubwa katika nini? Katika kuitaka pepo ya hali ya juu. Kwa hivyo hapa Mola baada ya kuapa binafsi lawama kasema kiama na nafsi. Nini athari ya kiama na nafsi ya mtu? Itakuwa na kujilaumu. Bila shaka kuna alaka kubwa katika aya mbili hizi, kwamba nafsi itajilaumu pale utaposimama mbele ya Mola. Na kwa nini asitende bora? Kwa nini asiache yale maasi alikuwa akiyafanya? Kwa nini ibada alipokuwa na nguvu zake na ujana wake asifanye kwa nguvu zaidi akaongeza? Kwa nini mali niliyokuwa nayo nisingeliongeza zaidi katika kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu? Anakuwa anajilaumu mtu. Kwa hivyo, lakini akasema kwamba baada ya kuwapa aeleze sasa hivi nini kawapa, nini jawabu ya kiapo kwamba kiama kitakuja, kitakuja. Lakini hii kinachowapiwa hii jawabu haijatajwa hapa, lakini yale yanayoeleza yote yanakupeleka huko kwamba mtafufuliwa, mtahesabiwa, mtakusanywa, mtatiwa peponi, mtatiwa motoni, mtatiwa nini, yote haya mtapita kwenye sirat, mtapimiwa mizani zenu, mtaiona hii yakini inakuja, inakuja tu kwa viapo akaapa, na chochote inapokuja kwa kiapo kinakuwa kina uzito. Lakini kaileta kwa njia nyingine, ayahsabu linsanu alla najmaa idhama, manake kubwa. Makureishi walikuwa wakiuliza Muhammad, wewe unajidai kwamba Mola wako huyo anaweza kukusanya mafupa haya yaliyokwishavurugika namna hivi, yanavurugika, tazama yameshaozeana, kwamba anaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo hajaambia atafufuliwa mtu. Wakati mwingine anasema, wakati mwingine anasema kwamba la atakusanya mafupa. Kwa mujibu wa swala lao, ayahsabu linsanu, anafikiria binadamu, allan najmaa idhamahu, kwamba sisi hatutaikusanya mifupa yake. Idhamah, ukisimama sasa idhamah, idhamahu, mafupa yake tukusanya, la liko kubwa zaidi kuliko hilo. Bala tutakusanya, na bimaana kukusanya sio fupa, kiwiliwili chote Lakini imetajwa fupa kwa sababu ndio swala lao, kila mara wanauliza, kila mara wanauliza baada ya kusha kuoza vipi atatufufua baadaye, na waliokufa miaka wazee wetu waliokuja, au abauna alawalun. Naam, qul inna alawwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wa mwanzo na mwisho tutakusanya pahala maalumu wakati maalum, halafu watatiwa motoni hao wenye kupinga hivyo. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema kila mara mata hadha alwa'd, hebu tuambie wewe Muhammad, astaghfirullah, salu ala nabi, salu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, hebu tuambie kama kweli inakuja, tutakusikiliza. Asema yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, ikiwa kweli mnasema kweli nyinyi, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Maanake nini? Anauliza swala kwa kejeli, haamini. Kama nyinyi mnasema kweli, tuambie basi, tunajua uongo, lakini hebu tuambie basi, mata hadha alwa'd. Tazama, subhanallah, ya Rabb. Mwenyezi Mungu anamjibia, wayaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Qul, sema waambie. Bosi anasema kejeli, wewe wape jawabu ya haki. Qul innama alilmu inda Allah, qul innama alilmu inda Allah. Ilmu ya saa ya kiyama, mata hadha, ai wa'di wa kufufuliwa na kusimamishwa kwa hisabu iko kwake Mwenyezi Mungu. Inna Allah indahu ilmu saa bas. Ilmu inda Allah inma ana nadhiru mubin, si kazi yangu kuambia wewe lini, kazi yangu mimi kukuonya bas na kubainisha mambo. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Wanangojea nini? Wanangojea ukelele mmoja tu upigwa baragumu, na wao wamo katika kuhasimiana na kugombana, ndio wanangojea hilo. Anajibiwa katika surati Yasin na katika surati Tabaraka al-Mulk kule. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu anaambia tutakufufueni. Hayo mafupa mnayouliza baada ya kushaoza nini, na mafupa tutakusanya. Tutakusanyeni. Ayahsabu insanu an lan najma'a idhamahu. Ndio swala kubwa lilikuwa, sio kwamba kufufuliwa mwili mzima, bali hilo zaidi liko mbele kwanza katika masuala yao. Kwa hivyo wanajibiwa kwa hivyo tu. Tena basi, msojua nyinyi na wasojua wajao na wasojua mpaka tupofika karne ya 19, baada ya karne ngapi? Baada ya karne 13 kuanzia leo kushuka kwa aya hii, bala qadirin ala an nusawiya banana, mpaka karne 1800 na ndio kagundua kwamba Mwenyezi Mungu anasema qadirina, tunaweza hata kuziweka nini, nusawia, kuziweka sawa sawa, sio nakhluqa anuida, kuumba kurejesha tena. Nusawia, neno taswia, sawa sawa, kuweka sawa sawa, yani kwamba baada ya kufa mafupa akapotea, atarejeshwa tena. Basi hata hizi banana ncha ya vidole hivi, basi vitarejeshwa kuwa sawa sawa kama mwanzo. Kauli nusawia, pahala pake bananahu, huyo idhamahu bananahu, vidole vyake, viganja vya mkono hivi na vidole vingine hutumika vidole vyote, banana, ndizi zote banana banana tun na hizi banana wakati mwingine hutumika hizi mifsal. Mifsal ni joints. Wewe tazama katika mkono mna joints ngapi? Kila kidole vitatu hapo, sio? Na ukija chini huku na huku mwisho wa kiganja humu vitatu mara tano 15, na huku 15, na vidole vya mguu na mguu 60, na mbavu, mafupa, joints zote hizi mifsal, mafasil, wamesema pia banana. Na mifsal tunaambiwa pia neno linatumika jingine sulama, sulama, mifsal, banana, maana takriban kama alivyosema Mtume katika hadithi ile kwamba binadamu ameumbika kwa viungo vingapi? 360. Viungo vingapi? 360. Anaweza kurejesha huyu Mungu wako ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam 360 na kila moja ikiwekwa pahala pake. La, sio hivyo tu, tunavirejesha na banana vyake na vidole vyake. Na hapo tulipokuja kugundua mwaka karne ya 19 kwamba nini, kwamba kumbe vidole vina fingerprints hizi, mistari mistari ya nusu duara na duara na curves na nini, kuingia ndani na kutoka nje katika alama. Kumbe hizi alama hizi unachogusa chochote inaacha alama, ukigusa karatasi, ukigusa inaacha alama. Mwenyezi Mungu kajalia miujiza mikubwa kwamba mimi nimekuumbeni Na kila mtu karne baada ya karne, mabilioni ya watu watoke Adam mpaka siku ya Kiyama saa, kila mmoja ana identity yake ya kujijulisha, kitambulisho chake, sio kitambulisho cha kupiga picha wakati kwenye kikadi, la, kitambulisho anacho mwenyewe. Wamegundua katika karne ya 19 na kila siku sasa wanakaa wanatumia hiyo kwamba ithbati shakhsia, kumthibitisha mtu huyu ni fulani, hata wakiwa identical twins, wale mapacha waliofanana, wanafanana katika DNA, wanafanana katika nini, lakini katika banana, katika fingerprints, alama za vidole hizi, basi kila mmoja na yake, haitokezei kama tulivyoelezea, la wakati wowote wala siku zijazo. Na mashine zao na kompyuta zao wanasema iko possibility yote. Tumeona jana milioni ya years zinaweza kupita isipatikane wanaofanana. Wacha hivyo, kidole chako cha gumba hichi na kidole cha shahada, basi kila moja na alama yake. Kidole cha kati, kidole cha pete, kidole cha mwisho tofauti, kidole cha kulia na kidole cha kushoto tofauti. Tazameni katika biometrics hapa sasa hivi, ukienda utakutengeneza pasipoti, unataka kusafiri, unataka nini, unaambiwa haya, weka kidole gumba, weka kidole hichi, weka nini, wachukue fingerprints, au sio? Tena basi mkono wa kulia, kwani basi nafanya kushoto, siwe kulia sinatosha? Kila kidole na alama yake, unguza, babua, kata, wacha kikirudi tena alama ziko pale pale. Allahu akbar. Hii ndo maana anusawia banana. Sio tufahamu neno nusawia, kusawazisha na kuweka sawa sawa na kurejesha kama ilivyokuwa vile. Kafa kashapotea, miaka nenda miaka rudi, karne nenda karne rudi, lakini anafufuliwa na banana zake, alama zake za fingerprints ziko pale pale, ndio shakhsia yake. Tena kidole gumba cha kulia hakiwezi kuwa sawa na cha kushoto, kidole hichi hakiwezi kuwa na kila moja peke yake, na miguu pia na kadhalika. Kwa hivyo ukitazama nusawia banana, hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka kwa rehma zake kwamba binadamu wao wanajuana katika hili. Itafika siku kujuana kwa sura tu hakuna, la kujuana kwa nani? Mkono wako leo unanunua laptop, unanunua simu, unafanya nini? Anakuambia unaweza kutia nini fingerprints yako. Hafungui mtu bwana. Tena wewe mwenyewe si umetoa pesa zako mwenyewe basi kama hujaweka kidole chako utakiambia ni haikubali, ila weke fingerprint. Haitambui ila fingerprint moja. Hakuna chance hata moja ya kwamba simu yake itachukuliwa mtu mwingine akaifungua akatoa siri za ndani ya simu au katika laptop yake. Hakuna. Anusawia banana, ndio maana yake. Sio tufahamu maana ya ndani iliyofichika kutokana na nini kusudio la bala qadirina ala nusawia banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Lakini al-insan, huyu mtu yuridu nini? Huyu al-insan liyafjura, afanye fujur, na fujur maasi. Liyafjura amamahu, mbele yake. Amamahu yani mbele yake, muda unomsubiri kuishi kwake mpaka kufa kwake, mustakbali wake. Liyafjura, yeye insanu yuridu liyafjura, anataka basi aendelee tu katika fujur. Na tunasema innal fujara lafi jahim, mafujara hawa watu waovu wako katika jahim, moto wa jahim. Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah. Innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim. Bal yuridu al-insanu, bali anataka binadamu liyafjura amamahu, anataka kuendelea na maasi kwa siku zilizoko mbele yake. Amamahu bimaana nini? Al-ayyam al-atiya, siku zinazokuja. Amam mbele, sio waraahu, nyuma yake, siku zilizopita. Amamahu, siku zijazo. Hajafikiri hata kabisa kurudi kwa Mola wake, anataka tu, anaona raha. Nafsi amaratun bisu, nafsi ina maamrisho. Na kama wanavyosema watu taban huyu mtu anayetajwa hapa al-insanu kafir, kafiri, bal yuridu al-insanu liyafjura amama, hata mshipa umpige, ikiwa mkafiri, ikiwa mnafiki. Mnafiki anafanya dhambi kubwa kweli kweli, maasi makubwa, anaona kama ubao mbu tu. Una uzito gani ubao mbu? Kero gani ulikuwa na ubao? Ila msumari wake kukuchoma, mbu kanitafuna, lakini kwa ubawa tu. Sasa sema nini? Anafanya maasi mnafiki, Kama kwamba ubao unamkera, ubao wa mbu tena unamkera, unakera kwa unahisi kama kitu kidogo tu. Na yule mumin hasa taqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, anafanya kosa dogo, pengine hajafikia stage ya maasi, kwamba kuitwa maasi au kwamba ni kubwa dogo tu. Fahadha lidham, adham yani daima inataja nini? Yale makoni, kwamba huyu ni maasi, mwenye kufanya makosa, mwenye kufanya madhambi. Alinsan mara nyingi, kwa mfano ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri mtu ataacha tu hivi afanye anavyotaka. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, anafikiri kwamba hatumkusanyi madhambi yake. Wal asr inna linsana la fi khusr, hakika binadamu katika hasara. Halafu istithna, isipokuwa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Kwa hivyo utaona binadamu inapotumika neno hili insan, kutila linsan ma akfara, kutila linsan, amelaanika, luina linsan, kutila linsan ma akfarahu, ma akfara, ukubwa ulioje kufuru yake. Au ukisema kwa pamoja, kutila linsanu ma akfara, amelaanika binadamu kwa kule kukufuru kwake. Ina maana mbili. Ukisimama kwenye insan, kutila linsan, amelaanika, adhabu inamsubiri. Ma akfara litaajub, exclamation, ma akfara, kufuru gani iliyoje alikuwa nayo huyu mtu hata ikabidi akalaanika. Kwa hivyo insani ikitumika mara nyingi inakuwa lidham, ni kwa makosa. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, ayahsabu linsanu an yutraka suda, wal asr inna linsana lafi khusr, hakika katika hasara. Insan mara nyingi inakuwa katika, sio kama insan wakati wote, lakini mara nyingi ayuha nas wote wale waamini na swami, ya nas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Insan kama ulivyoona sasa hivi tumesema nini, kutila linsanu ma akfara, laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, tumemuumba katika maumbile mazuri, ikisha tutamrejesha tena. Na kauli moja kwamba hapa yahsabu linsanu an lan najmaa idhama. Kwa nini imetajwa idhamu? Kwa upande mwingine kwamba idhamu zikikusanywa ndio kusimama kwa binadamu. Idham zikikusanywa zikarejeshwa pale pake ndio na kwa binadamu amekamilika. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo mafupa yake tutamrejesha, utamwona asimame hapo kwa ajili ya hisabu. Tunamkusanya, atasimama mafupa yote, si ya vidole, si ya kifua, si mafupa ya koo, mafupa ya miguu, mafupa popote pale, yote yatakusanywa 360. Na sulama, mifsal, mafasil, joints, Joints hizi stahiki kila joint moja katika mwili wa binadamu iwe inamshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi, lakini inakava yote hiyo salatu dhuha rakaa mbili kisali. Ni wajibu kwa kila mtu nini afanye nini, ayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila joint. Wewe joint moja katika vidole hivi, kidole kimoja kama kifanyi kazi, haya kamata vitu ufanye mkono kazi kama unafanya vitano, vine vitano vitakupa kazi, vidole sita vitakupa kazi. Kimoja kinakera kimening'inia pembeni, au sio? Vine huwezi hata kukamata uzuri, kila kidole na umbali wake imekaa mbali mubham, ibham maana ni ibham, maana kitu ambacho sio wazi, sio clear, kiko vague yani. Kwa hivyo hii sio clear pamoja na wenzio wale, kajitenga ibham, maana ibham yani kama tunavyosema ibham kwa huyu, wallahi hikma kubwa kwa hapo Mwenyezi Mungu kila afala wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun, tazameni kila kitu, sogeza hapa, nenda nataka kamata kitu, la hii nataka ubana kwa nje huko, uzuie kitu. Subhanallah, kila kidole na Mwenyezi Mungu atakusanya, kila kitu atakaisha pale pake, utakuwa insan kama ulivyokuwa mwanzo, na hizi fingerprint zako zitakuja sawa sawa, utasimama na mafupa yako yote. Kwa hiyo akasema nini Mtume sasa katika hadithi hii? Sulama, banana, mafasil, yote maana moja takriban. Banana, tips of the fingers, fingertips, Vidole vya mwisho, sehemu ya mwisho hivi, ncha ya vidole na kadhalika, joints pia wanatumia hiyo banana. Na bimaana nini sulama? Na sulama kama tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kimoja kinataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani mwili wako wote unataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Viungo 360 wamegundua hivi karibuni viliobakia. Walifika sijui mpaka 300 na ngapi, si 887, wakaja wakagundua maulama wa Kimisri bwana, wakasema daktari bwana, akasema ziko joints ambazo hawajaziona sehemu ya nini, sehemu ya koo huko, wakagundua mingineyo, wakasema la, mpaka zikatimia 360. Mtume sasa ma yantiqu anil hawa. Naam, madaktari na watu wenyewe wanajua haya uzuri haya. Kwa hivyo atarejesha na atamsimamisha kwa hisabu. Kwa hivyo hapa tukiona kama hii neno insan mara nyingi inatumika lidham, kwamba mtu anayetuhumiwa kwa madhambi na nini. Hata katika sura hii tumesema nini? Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamrejesha watu wa chini kuliko waliokuwa chini katika moto, kwa akiteketea na moto. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, binadamu anataka kuendelea aishi tu, afanye fujur, yastamiru fi nini, fi lfujur, aendelee katika maasi, yastamiru mustakbalake yote, yaishu kalbahima, yaishu kalan'am, bal hum adallu sabila, anapotea zaidi kuliko al-an'am, kuliko wanyama. Anataka kuishi kama albahima. Wallahi albahima hajawa mukallaf, lakini wewe binadamu mukallaf. Anta alma'mur walmanhi anka, wewe unaamrisha fanya hichi, ukakatazwa usifanye hichi. Wewe umepewa akili na unataka kuishi kama ng'ombe, kama wanyama. La wallahi, haiwezi kuwa. Wala hawachi suda bure bure tu hivi hivi, wala hajaumbwa abatha, ameumbwa ovyo ovyo tu. La, ma khalaqta hadha batila abadan, umeumbwa kwa hikma kubwa. Wa fi anfusikum, tazameni nafsi zenu, afala tubsirun. Na Mwenyezi Mungu anaizungumzia hii nafsi na anamzungumzia binadamu na kumwelekeza. Hii ndio Qur'ani, irshadat, maongozo, maongozo, hidayah tupu ndani yake, instructions zote za kufuatwa ili uongoke, na mote humu zimejaa. Binadamu sio aishi tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba jini na insi ila kwa ajili ya kuabudu. Kwa hivyo umeumbwa for purpose, na hii purpose yako nini? Uabudu. Na purpose yako kwa kuja kuabudu, umepewa ardhi hii uiendeleze. Wewe ndio bosi wa ardhi hii, litamkini. Sasa ikiwa tamkini, basi tekeleza yale ulioamrishwa ili uishi kwa furaha na radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako wewe binadamu. Lakini yeye anataka kuwa kama mnyama. Huyu binadamu ambao Mwenyezi Mungu amemuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, yeye binadamu anataka kufanya kuzama katika lahwi na kufri, katika matamanio yake, katika mchezo wake, katika ufisadi wake. La wallahi, laysa al-amru kadhalika, amru si jambo hilo kama hivyo, la abadan. Alafu baadaye jeuri yake anataka liyafjura amamahu, bal yuridu al-insan liyafjura amama yasalu ayana yaumul qiyama, hata anauliza ayana yaumul qiyama, lini itakuwa siku ya kiyama? Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wewe unamtuhumu Muhammad sallu ala nabii, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi Waislamu kama mnasema kweli, tuambie basi usiku. Wewe umeshaweka kikwazo chako kabisa, tuambie hiyo siku ya miadi ya kiyama, in kuntum, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Maana nini? Hata ukisema tusadiki, bora mtu asiambiwe, lakini Mwenyezi Mungu anajibu, kul innamal ilmu inda Allah wa yaquluna mata hadha wa'du in kuntum sadiqin. Ma yanzuruna, ngoja nini? Illa an ta'tiyahum sayha wahida bas. Ma yanzuruna ila sayhatan wahida fa idha hum katika hali ya nini? Muhtasimun, wako kuhasimiana. Taakhudhuhum sayha moja ikiwachukua tu, taakhudhuhum yani sayha inawachukua. Sasa ukipuliza kitu kidogo kinapeperuka. Taibu sayha hakikuchukua ikakupeperusha na ikakufikisha mpaka unapotaka kwenda, unapotaka kupelekwa, sio kwenda. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, Wote watahudhurishwa kwetu, saiha wahda. Kwa hivyo hapa binadamu yasalu ayana yaumul qiyama, anauliza siku gani siku ya Kiyama? Mata hadha alwa'd, bimaana istibad, kwamba iko baid alwuqu, very far from happening, yani kwamba hategemei kwamba itatokeza siku hii, hategemei kwamba kiama kitakuja. Tukishaoza sisi, idha kunna idhaman nakhira, ha, vipi kuna kurejea kweli? Tilka idhan karatun khasira. Tazama kicheko hicho anacheka na kejeli za ikiwa tarudi tena baada ya kishakuwa mafupa yaliyooza, idha kunna idhaman nakhira katika naziati, Tilka idhan, huko kurudi tena basi itakuwa kurudi kwene kwa hasara kukubwa. Karra repetition, kuripiti kwetu kuja tena duniani tena itakuwa ni hasara kwetu. Hasara. Innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, saiha wahida kama sura Yasin, zajratun wahida fa idha hum bisahira. Fa hapo hapo, idha utaona, hum wao, bi katika pale gani? Bisahira, katika sahira, makani alhashr au pahala pa kukusanywa, watakuwa pahala pa kukusanywa kwa ajili ya hisabu. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardh was-samawat wabarazu lillah, na watasimamishwa mbele yao, ibraz yani wahudhurishwe mbele yao. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na mmoja na mwenye kukihirisha na kutoa amri na afanya atakalo, hakuna anaweza kusema neno, kimya kila moja wataposimamishwa. Walmalaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, hakuna kusema ila atapewa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wanasema yasalu ayana yaumul qiyama, siku gani? Siku ya Kiyama. Yasalu ayana yaumul qiyama, itakuwa lini yaumul qiyama? Kwa kijeli, kwa sababu haya masuala yote kuhusu alqiyama, hii sura yote ya sura alqiyama na kiapo cha Mwenyezi Mungu, la uqsimu bi yaum alqiyama wala uqsimu bi nafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, kila kitu ndani yake inakupeleka kwenye nini? Masala ya siku ya Kiyama. Bal qadirina ala an nusawiya banana, siku ya Kiyama. Yasalu ayana yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wanauliza, nakuambia, unauliza sio? Basi hapo tapotokezea hilo, fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia alshamsu walqamar yaqulu linsanu yawmaidhin, hapo tupokuja kweli atasema aina almafar, aina almafar, kuna pa kukimbilia. Yaqulu linsanu yawmaidhin aina almafar. Hii inataka maelezo yake, na maelezo yake kwa sasa hivi muda umeshakwisha, tutasimama hapa. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia alshamsu walqamar, ni maelezo ya kuendelea baada ya fala la uqsimu biyaumi alqiyama. Ipi hiyo? Fa idha bariqa albasar, chukua aya mwanzo unganisha na hapa. La uqsimu biyaumi alqiyama, ipi ya Rabbi? Kwa swala si mnauliza yasalu ayana yaum alqiyama, fa basi idha bariqa albasar wa khasafa alqamar. Taban kila moja ina maelezo yake, itakuwa kesho inshallah. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu walqamar yaqulu insanu yawmaidhin, haitakuwa swala tena mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, haitakuwa swala tena yasalu ayana yaum alqiyama lini, itakuwa swala aina almafar. Ataambiwa kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.